Mlango wa 27, babu qada'i salati al-asri ba'da al-ghurubi, mlango unaoeleza kuwa ulipe swala ya alasiri na baada ya jua kuzama. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yawm al-Khandaq ja'ala yasubbu kufara Quraish. Jabir anasema kuwa hakika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku ya vita vya Khandaq, ambapo ni vita vya Ahzab, jaala alianza yasubbu kufara Quraish, alianza kuwatusi wale makafiri wa Kikureishi. Waqala, kisha akasema, ya Rasulullah, e mtume Allah, wallahi ma kitu an usalli al-asra hatta kadat an taghruba ash-shams. Wallahi na hapa e mtume, sikuwa ni mwenye kuiswali swala ya alasiri mpaka pale jua lilipokuwa limekaribia kuzama. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kushughulishwa tu na wale makafiri Makureishi katika vita hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, fa wallahi in sallaituha. Mtume akasema fa wallahi in sallaituha, yani na hapa na Allah mimi pia niliswali, yani maana yake aliswali pia wakati huo pia mtume alishughulishwa. Na nadhani kama tulisoma hadithi hiyo nyuma ya kuwa mtume akasema yani hawa watu wametushughulisha na swala ya alasiri, yani mpaka hata ikawa wakati wake unaondoka. Basi mtume akawa anaombea dua watu hao, dua mbaya. Kwa ikawa ina maana kuwa sasa hawa ndio walisababisha mpaka Umar na hata pia mtume na maswahaba kuchelewesha swala la asiri, na ikawa sasa muda wake unakaribia kupita kwa sababu ya kushughulishwa na vita vyao. Fanazalna ila Buthana. Umar anasema kuwa tukateremka katika Buthan, hiyo ni jina la sehemu. Fatawadha Rasulullah, mtume akatawadha kwa sababu ilikuwa hajaswali. Watawadhana, na sisi pia tukatawadha, anasema Umar yeye na masahaba wenzake. Fasalla Rasulullah al-asra baada ma gharabat ash-shamsu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali alasiri baada kuwa jua lishazama. Thumma salla baadaha al-maghriba, kisha ndipo baada yake sasa akaswali swala ya magharibi. Unaona sasa yote ni nini? Ni kwa sababu ya kushughulishwa na wale makafiri kwa kuswali kwa vita vyao mpaka hata swala ikawa inapita. Na hichi kisa pia kama baadhi ya mufassiruni wanavyosema kishawahi kumtokea Nabiullahi Suleiman, kama Allah alivyosema kwenye Qur'ani alipokuwa anazungumzia kuhusu kisa hicho cha Suleiman, ya kuwa Suleiman miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anapenda sana ni farasi. Sasa kuna siku alikuwa ameketi na akiwatazama wale farasi wanavyopita, wanavyoenda, wanavyotembea, akafurahishwa na jambo hilo na mpaka akasahau swala. Akija kugutukia jua lishazama, ambapo ilikuwa inatakiwa aswali kabla ya jua kuzama. Sasa baadaye alipojua kuwa sababu ya kushughulishwa na hao farasi ndio imekuwa sababu ya yeye kushindwa kusahau na kughafilika kuswali mpaka jua limezama, Nabii Suleiman akaamrisha hao farasi waregeshwe, kama anavyosema baadhi ya mufassirun. Suleiman akaamrisha farasi wafanyaje? Waregeshwe. Na kisha baada ya kuregeshwa Akawachinja wote. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kujuta, lakini pia kule kuonesha yani kuwa jambo hilo limemuudhi sana, ya kuwa hao farasi kumsababishia mpaka swala kumpita, jambo ambalo yani limemuudhi kiasi kikubwa. Kwa hivyo akaona kuwa hawa ambao wamekuwa mimi sababu ya mimi kupita na swala, wacha sasa niwaondoe kabisa, ili ni mdhirishie Allah ya kwa kweli najutia kwa kosa hilo na kwa jambo hilo. Sasa hiyo ndio pale Allah anasema fatafiqa mashan bisuqi wal anaq. Ile fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, ani Nabii Suleiman aliposema ruduha alayya, ani wale farasi waregesheni kwangu. Kisha Allah anasema fatafiqa, akaanza Suleiman mashan, ani kuwashika bisuqi wal anaq, kuwashika miundi alafu na shingo. Sasa maulama wa tafsiri wanasema kuwa haya ni maneno ambayo yanaonyesha kinaya ya kuchinja, kwa sababu ya kuwa kawaida mtu akitaka kuchinja mnyama huwa kabla ya kumchinja anamshika miguu vizuri, ili ndio ule mnyama asifanyaje, asimponyoke akaenda kabla ya kuchinjwa. Na pia kisha baadaye anamshika nini, shingo, ndio anamchinja. Kwa hivyo Allah akaeleza ya kuwa Suleiman akawashika miguu na shingo kwa kuwa ni akaanza kuwachinja. Sasa Suleiman baada ya kuwachinja hawa wanyama, na ndio farasi walikuwa zama hizo wakitumika kama magari. Mkienda vita mnapanda farasi mnaenda penye mnaenda. Sasa ashachinja farasi wote, sasa anatumia kitu gani wakati wa vita? Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, maulama wengine wanasema kuwa Suleiman alipomdhihirishia Allah kuwa kweli jambo hilo lilimuudhi na anajutia, Allah akampa badala ya farasi kitu kingine ambacho ni bora zaidi anachokitumia katika vita zaidi ya farasi. Nacho nini? Ni upepo. Sasa Allah akamjalia sasa Suleiman akawa ana uwezo wa kuamrisha upepo uwabebe yeye na jeshi lake na uwapeleke anapotaka. Kwa Suleiman alikuwa ikiwa labda anataka kwenda mfano kama huko hata Amerika, yeye hana haja ya kukata tikiti ya ndege, anatandika tu mkeka na wanaketi hapo, alafu anaambia nini, anaamrisha upepo kwaya tupeleke sehemu fulani, na kweli upepo unawapeleka mpaka penye wanafanyaje, mpaka penye wanataka. Sasa hivi ndio vile Qur'an inasema ya kuwa Allah akajalia upepo ukawa nini, unampeleka Suleimani penye anataka. Lakini sasa hii si dalili hata kidogo ya kuruhusu wachawi na wanga kuanza kuruka, alafu wanasema kuwa unajua hata Suleimani pia alikuwa akiruka. Kwa hivyo Suleimani alikuwa mwanga kweli? Hapana, alikuwa haruki akienda makaburini. Suleimani alikuwa akiruka akienda vitani, na kisha ile ilikuwa ni muujiza kwake, kwa yeye ni mtume. Haya mengine wanafanya si muujiza, wanatumia nguvu za kishetani na kishirikina. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu asije akatumia dalili hii kwa kuunga mkono vitendo vya wanga na wachawi wanaoruka usiku, kwa sababu wanatumia mara nyingi wachawi huwa wanatumia dalili ya uchawi wao visa vilivyotokea kwa Suleimani, naelewa, ambapo havina kabisa uhusiano, havina uhusiano. Kwa kisa hichi cha kwa Suleimani alikuwa akitumia upepo ukimpeleka penye anataka, ni kweli Qur'an inasema hivyo, lakini haimaanishi ya kuwa sasa sisi pia sasa tutumie upepo kusingizia na upepo, na kumbe si upepo, ni mashetani. Sababu hawa wanga hawabebi na upepo, wanabebwa na mashetani, ndio wanawapeleka penye wanataka kwa nguvu za kishirikina. Kwa ni vitu viwili tofauti. Naam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiswali swala hii ya alasiri baada jua kuzama kama ilivyotokea kwa Suleiman. Jambo hili likamsikitisha sana Mtume na likamhuzunisha, kama vile pia tunaona kuwa lilimhuzunisha hata Umar pia radhiallahu anhu, mpaka nini? Mpaka Umar akaanza kufanyaje? Kuwatusi wale makafiri. Na tunaona kuwa mpaka Mtume pia akaanza kuwaombea dua mbaya wale makafiri, kama tulivyosoma hadithi nadhani jana, ambayo Mtume anasema kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud Ya kuwa qala habasa almushrikuna Rasulullah, washirikina walimzuia mtume kwa kumshughulisha an salati al-asri, kutoiswali swala la asri, hatta ihmarat shamsu au isfarat, mpaka jua likawa likundu ama likawa yellow. Faqala Rasulullah, mtume akasema shaghaluna ani salati alwusta, salati al-asri, ana hawa mshughulisha na kutoiswali swala ya alasiri ambayo ni swala kati na kati. Kisha mtume akasemaje? Mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara. Mtume akasema kuwa Allah ajaze matumbo yao na ajaze kaburi zao moto. Kwa hiyo yote nini? Ni kuonesha kuwa jambo hilo lilimsikitisha mtume na likamuudhi zaidi, jambo la kushughulishwa na wale makafiri mpaka swala ya alasiri kufanyaje, kumpita wakati wake. Lakini sasa miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii, faida ya kwanza, mashru'iyatu aljamaati fi qada'i alfawaid, ni kuwa yaruhusiwa kwa swala ambayo mnaiswali ya kulipa kuswali kwa jamaa hata kama muda wake umepita. Kwa sababu tunaona kuwa hapa mtume tayari jua lishafanyaje, lishazama, lakini sasa wakatawadha na kisha wakaswali kwa jamaa swala ya alasiri baada ya kuwa muda wake ushapita. Kwa hivyo hapo alikuwa anaswali nini? Qadhaan, wanailipa hiyo swala lakini kwa jamaa. Kwa ni jambo ambalo laruhusiwa kisheria kwa mujibu wa hadithi hii. Dhahir, ani kwa uwazi yaonekana kuwa kule kuchelewesha mtume kuswali swala hiyo mpaka kaiswali baada ya muda wake ilikuwa ni kwa sababu ya kushughulishwa na vita. Ilikuwa ni kwa sababu ya kushughulishwa na vita. Sasa baadhi ya maulama wanasema ya kuwa kule kushughulishwa na vita si eti mtume alikuwa amesahau, lakini kwa sababu ya kuwa alikuwa yuko busy kwa shughuli za hapa na hapa na pale, licha kuwa anakumbuka kwa alasiri saini wakati wake, lakini anaona kuwa si vizuri kuchelewesha hii shughuli ambayo tunaifanya kwa sababu ya kivita. Hasa Maulama anasema kuwa ina maana kuwa hichi kisa cha mtume kuchelewa kuswali alasiri mpaka muda ukapita kilitokea kabla ya mtume kuruhusiwa kwa kuelezwa kuwa yaruhusiwa kuswali salatul khawfi, ani ile swala ya mwenye vita vile huwa anaswali, kwa sababu katika vita huwa mtu anaswali kulingamana na hali yake vile iko. Ikiwa vita vimechacha, kila mtu anaswali kivyake. Unaswali ukiwa unakimbia, hata ukiwa unatembea, ukiwa umejificha umelala, ukiwa umeketi, katika ile hali ambayo utakuwa unayo. Lakini sasa ikiwa vita kidogo si havijapamba moto sana kiasi cha kuwa kuna kikundi kinaweza kikaswali na kingine kikao kinaendelea na vita ama kinachunga doria, basi wanafanya hivyo, wataswali kwa zamu, hawa waswali kisha waenda, alafu wengine waje waswali. Naelewa? Na hata imama akiwa ni mmoja, yaruhusiwa huyu imama aswalishe hawa raka moja, alafu kisha baadaye yeye atulie amekaa, kisha wale wanasimama wanakamilisha raka pili pekee, alafu wanaenda, alafu wale wenzao wanakuja, alafu kisha baadaye tena wana mtume yule imamu atainuka kama alivyoinuka mtume, alafu aswali nao raka moja nyingine, alafu aketi na bakia ameketi, alafu wale wanainuka wanakamilisha raka moja, alafu wanaregea, wakishafika pale kwa tahia, alafu yule imamu anatoa salamu nao. Hiyo ni moja katika sifa au namna za kuswali nini, salatul khawfi. Sasa ina maana kuwa maulama anasema hizo namna za kuswalisha salatul khawfi ilikuwa bado mtume hajaelezwa na Allah, ndio sababu sasa akashindwa ataswali vipi alasiri na hali ni ngumu, ndio ikawa nini, ani mpaka ule wakati wa kuwa sasa angalau walipata nafuu, vita vikawa vimetulia, sasa ndio wakafanyaje? Sasa wakaenda wakaswali. Naam, vinginevyo ingekuwa wanaweza wakaswali salatul khauf, ingekuwa hakuna kinachowazuia, wangeswali. Naam. Jambo lingine ambalo pia ni faida katika hii hadithi ni kuwa yaruhusiwa kuapa, ani kula kiapo, kusema wallahi, hata kama hujaambiwa wape, waruhusiwa kuapa. Sababu tuona hapa Umar alipokuja kwa mtume, mtume alisemaje baada ya Umar kumwambia ya kuwa hawa watu ni makafiri Wafanya mpaka waswali swala la asiri mpaka muda wao sasa unakaribia kuondoka, muda wa alasiri. Mtume akasema fa wallahi in sallaituha. Mtume akasema wallahi. Hasa pale mtume kuapa, aliapa bila kuapishwa ama kutakiwa ape. Kwa hiyo inaruhusiwa mtu kuapa kwa mazungumzo yake hata bila nini. Na kuapa kwa nini wape? Ni kwa sababu ya kuonesha umuhimu mkubwa wa kile ambacho nakisema na kulisisitiza lile jambo ambalo nalizungumza. Ina maana kuwa si makosa mtu kusema kuwa sijaswali, si makosa. Sababu mtume hapa anasema maswalaina in sallaina, yani maana yake ni kuwa hatujaswali, hata sisi pia hatujaswali. Lakini sasa inatakiwa mtu aseme hivyo ikiwa kweli hajaswali na akuswali kwa sababu ya dharura kisheria. Hadithi pia inamaanisha kuwa yaruhusiwa mtu kulipa swala iliyompita katika swala za faradhi tano. Ikikupita unalipa, lakini bora tu iwe imekupita kwa dharura ya kisheria ambayo inakubalika. Lakini ikiwa hakuna dharura, hasa hapo maulama wametofautiana. Baadhi ya maulama wanasema kuwa usilipe isipokuwa tu uombe msamaha, toba, akiwemo Sheikh Uthaymeen. Lakini baadhi ya maulama wanasema la, uilipe. Na hiyo ndio fatwa ya maulama wa madhehebu nne yote, wanasema uilipe. Na hiyo kauli ya kusema kuwa uilipe ndio ina nguvu zaidi. Wallahu aalam. Naam. Jambo lingine ambalo pia tunapata faida katika hadithi hii ni kuwa tuona kuwa mtume alipopitwa na swala la siri walienda mpaka Bathaa, kisha wakatawadha, kisha wakaswali swala ya alasiri. Kisha baada ya kuswali swala la asiri ndipo sasa wakaswali tena magharibi. Hii ina maana kuwa ikiwa swala imekupita na ikawa sasa umekuja kuiswali na wakati huo ni wakati wa swala nyingine, yatakiwa uanze kuswali ile swala ya mwanzo. Umekuja msitini mfano na huku swali ya dhuhuri, lakini ukija ukapata tayari ni jamaa inaswaliwa alasiri. Sasa unachotakiwa ufanye, jiunge na hiyo jamaa, lakini unuie kuwa na swali ya dhuhuri. Kisha ukishamaliza kuswali hiyo jamaa kwa nia kuwa ni ya dhuhuri, ndipo salafu swali la asiri. Si vizuri eti swali la asiri alafu sasa baada ya sasa tunaanza kuilipa nini adhuhuri? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa swala imewekwa kwa mpangilio kiasi cha kuwa haufai kutanguliza swala ambayo inatakiwa ije kabla ya swala nyingine, itakuwa maharibu nini ule mpangilio wa hizo swala. Sasa kwa vile adhuhuri inaswaliwa kabla ya asiri, ina maana kuwa iswali kabla ya asiri hata kama muda ambao unaswali ni wakati wa alasiri, isipokuwa kwa hali hizi mbili ambazo nitazitaja. Hali ya kwanza, isipokuwa ikiwa ile sala ambayo sasa wakati wake uko ndani pia wakati unaenda kutoka, kiasi cha kuwa usipoiswali hiyo swala pia wakati utamalizika. Anamaanisha hivi, umekuja wakati wa dhuhuri kuswali, lakini saa dhuhuri wakati wake ishapita, alafu sasa uko kwa wakati wa alasiri, na alasiri pia wakati wake unaenda kutoka. Kwa ina maana kuna swala mbili hujaswali, jua linakaribia kuzama. Sasa ina maana kwa ukisema kuwa uanze kuswali dhuhuri ambao unailipa, ukimaliza hivi jua lishazama, alasiri pia utailipa. Kwa ina maana kwa utakuwa umelipa swala ngapi? Mbili zote. Sasa kwa hali hiyo, ikiwa muda ni mchache kiasi kwa haukutoshi kuswali swala zote mbili, itakubidi sasa uswali alasiri. Kwa sababu gani? Ili angalau uiwahi kwa wakati wake, la kisha baadaye ndio swali ya dhuhuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa dhuhuri vyovyote iwavyo itakuwa ni swali kwa kuilipa. Lakini alasiri sasa, kwa vile kuna muda ambao umbakia mdogo ambao unaweza ukaiswali kwa wakati wake, tumia muda huu kuiswali ili pia usilipe ya dhuhuri ya alasiri hiyo pia. Hasa hivyo ndio vile maulama wanasema. Nadhani hapa itakuwa imeeleweka. Kwa hivyo ikiwa muda unatosha, yatakiwa uswali adhuhuri mwanzo, hata kama ni jamaa ya alasiri wewe jiunge nao, lakini kwa nia kuwa ni adhuhuri yako. Ukishamaliza ndipo swali alasiri yako ambayo ujiswali kwa sababu ya nini? Ya kuwa muda wake bado upo. Lakini ikiwa saa muda ni mchache kiasi cha kuwa usiposwali alasiri pia muda wake utaisha, na utakuwa sasa manake wewe umelipa dhuhuri, ukishamaliza dhuhuri tena itabidi ulipe alasiri.
Sasa hapa itabidi nini? Itabidi uswali alasiri kwa muda wake, alafu kisha baadaye tutalipa nini? Adhuhuri. Hali ya pili ambayo pia itakubidi utangulize swala ambayo ilikuwa inatakiwa uicheleweshe kwa sababu ya hali hiyo, ni ikiwa utakuja msikitini kwa swala ya jamaa na ukapata ya kuwa jamaa inaendelea, na ile jamaa ambayo sasa inaswaliwa ni jamaa ambayo ni tofauti na ile ambayo imekupita. Hawezi ukasema kuwa tuiswali ile kwa nia hii, haiwezi, haiingiani. Hasa itabidi uswali hiyo hiyo. Mfano, umepitwa na swala la asiri, ukaja tayari nini inakimio magharibi. Sasa ukisema kuwa eti uswali alasiri kwanza, alafu kisha baadaye ndio ujiunge na hii magharibi, hii magharibi jamaa yake itakupita. Na ukisema kwa sasa ujiunge kwa hiyo jamaa ya magharibi, lakini kwa nia ya alasiri, pia nini? Pia ni tofauti. Sasa utafanyaje? Sasa manake ni kuwa itabidi nini? Uswali hiyo, alafu kisha baadaye uje uswali nini ile ambayo umeikosa. Lakini kwa magharibi naona haitatizi kwa mtu ambaye imepitwa na alasiri, kwa sababu magharibi ni raka ngapi? Tatu. Kwa ikiwa umepitwa haina shida, unaweza ukaingia kwa magharibi kwa jamaa kwa nia ya alasiri, kisha baadaye imam akishamaliza ile raka tatu akitoa salamu, utainuka ukamilishe nini ya nne, itakuwa ni alasiri, haina shida. Lakini mushkili mkubwa uja wapi? Ikiwa labda swala ambayo imekupita ni magharibi na umepata jamaa ambayo inaswaliwa nini ni isha. Sasa hapo ndio hauwezi ukaswali. Kwa sababu gani? Ukisema kwa ujiunge na imamu na ni rakaa kwanza, ina maana kwa itafika wakati utamkhalifu imamu. Kwa nini? Kwa sababu raka zako tatu za magharibi zitamalizika na imamu bado anaendelea kuswali. Utafanyaje? Kwa mambo ni mawili, ima itakubidi sasa ukae itungoje imamu aswali raka moja alafu ndo aje alafu utoe salamu naye, ama la sivyo itakubidi utoe salamu kabla imamu kutoa salamu, jambo ambalo ni makosa yote, itakuwa umkhalifu imamu. Hasa kwa sababu ya kuwa haiwezekani hivyo, sasa itakubidi nini? Haina njia nyingine isipokuwa ni kuswali isha kwa nia ya isha, kwa sababu ile isha kefia yake, yani zile raka zake vile zinaswaliwa, hauwezi ukazipeleka zikawa nini za magharibi. Sasa kwa sababu hiyo itakubidi nini? Uswali isha kwa nia kuwa ni isha, kisha baada ya isha ndipo salafu ulipe nini magharibi ambayo imekupita. Kwa nadhani ile ya alasiri na umepata magharibi naswaliwa haina shida, hiyo utaingia kwa nia ya kuwa na swali alasiri, lakini imam akishamaliza yake utaketi na yeye, akishatoa salamu utasimama ukamilishe raka moja yako ya alasiri, itakuwa kesi yani imekamilika. Kisha baada ya hapo labda utaswali nini magharibi yako sasa ambayo hujaiswali. Nadhani itakuwa imeeleweka. Muda wa dhana pia naona utakuwa umefika. Kwa inshallah tutasimamia hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.